Zaidi ya wanafunzi 8,000 katika kaunti ya Lamu wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE na KPSEA hii leo katika vituo mbalimbali vya mtihani. Kati ya wanafunzi hao, mmoja wa gredi ya sita kutoka shule ya msingi ya Manda anafanyia mtihani wake katika kituo cha polisi Kisiwani Amu alikohifadhiwa baada ya kupotea kwa wiki 3. Hem, tusikize taarifa yake Rahma Rashid.
Nipo katika shule ya msingi ya Mokowe Arid Zone, kaunti ya Lamu, ambapo mitihani ya kitaifa KCPE KPSEA imeng'oa nanga rasmi hii leo katika shule zote za kaunti ya Lamu, na wanafunzi 4200 wa KCPE watakalia mtihani huu na KPSEA wanafunzi 4600. Na katika shule hii ya Mokowe Arid Zone kuna shule tatu ambazo zinafanya mitihani hapa: shule ya msingi ya Boraimani, shule ya msingi ya Bargoni, shule ya msingi ya Bodhei na Arid Zone ambayo ni shule ya nne, zote zinafanyia mtihani hapa, na vile vile shule ya msingi ya Hindi ambayo ni shule kubwa. Shule hii kati ya wanafunzi 100 ambao wanatarajiwa kufanya KCPE, wanafunzi watatu waliojisajili mtihani huu mwezi Februari hawakuweza kufika kufanya mtihani huu.
Tumejitayarisha kabisa kwa mambo ya mitihani kwa vile sahizi mitihani imeanza, itaanza mzuri within some few minutes kutoka saizi, na kila shule mitihani imeshafika, lakini kama shule kama Barigoni ilibidi tuhamishe wanafunzi wa Barigoni wakuje wavuje hiyo plan ilifanywa mapema kwa ajili ya ile shida tulikuwa tunatarajia El Nino itakuwa na barabara kutoka Hindi mpaka Barigoni tulikuwa tunaona itakuwa shida, so ilibidi tuhamishe wanafunzi 32 wakuje wafanye Arid Zone Mokowe.
Class 8 KCPE tuko na 103 candidates na KPSEA tuko na 112. So far wale wame turn up kwa exam class 8 ni 100 cause tulikuwa na absent candidates since tulipofanya registration. Tulikuwa na 4, mmoja amejitokeza leo, so tuko na watatu ambao hawajajitokeza, wasichana wawili na mvulana mmoja, but turnout imekuwa mzuri na tunaamini wale wamekuja watafanya vyema katika mtihani wao. Tunawatakia kila laheri.
Pia tumebahatika kuwa na wenzetu kutoka Barigoni ambao wana watoto 51 na tuko na Bodhei watoto saba na tuko na Boraimani watoto tisa, wote tumewahost hapa.
Sisi tumefanya briefing ya maskari wetu kwamba kuna zile lessons learned from the previous engagements. Tumeona kuna wale wanatumia simu na kufanya other things that may distract their work, so tumeeleza kwamba wakienda pale wajishughulishe na ulinzi wa mitihani na hata wananchi ambao wako pale.
Huyo msichana tumemtafuta for the last 3 weeks mpaka juzi around 3 days ago ndio alipatikana on Friday. Yeye hakuna hoja ya kuwacha tena aende shule because akitoka nyumbani aende shule anaweza potea tena, so ni afadhali amalize mitihani akiwa police station. Akishamaliza then tutafute sasa huyo kijana mwenye amemsumbua huyo msichana.
Na kama tulivyoweza kusikia sehemu za wadau mbalimbali wa masuala ya elimu wakiongozwa naye kamishna wa Lamu Louis Rono, walimu mbalimbali wamezungumza haya, na vile vile William Samoei ambaye ni kamanda wa kaunti ya Lamu ameeleza kwamba usalama kaunti ya Lamu umedhibitiwa vilivyo ili kuona kwamba shule zote zinafanya mtihani pasi kutatizika. Maeneo ya ndani ya msitu wa Boni ambao ni maeneo ya Basuba, wanafunzi katika maeneo yale ambao ni wanafunzi wa KPSEA wameweza kuhamishwa katika shule ya Faza. Kadhalika pia wanafunzi wengine maeneo mbalimbali pia wameweza kuhamishwa ili kuona kwamba mitihani hii inafanyika pasi kutatizika. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.